Aljaishu alislamiyu yawmaidhin, lilikuwa jeshi la Kiislamu siku hiyo, fi dhurwati intisaratihi albahira, katika kilele cha ushindi wake mkubwa, katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Na hii dhurwa inatamkwa dhurwa, inatamkwa dhirwa wakati mwingine bikasri dhali, lakini naona wahakiki wengi wanaiandika kwa dhumma dhurwa, Lakini dhirwa vile, na hata wengine wanatamka kwa fatha dharwa, lakini inaelekea hii dhurwa ndio iliyo maarufu. Katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Lakini kahilahu, lakini bega lake, kana muthqalan, lilikuwa na uzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira, allati insabba alayhi, zilomiminika juu yake, insibaba alghaithi, miminiko wa mvua. Anatumia lugha ya picha, yani Uislamu ulikuwa katika kilele cha ushindi, lakini kwa upande wa pili ulikuwa na kazi kweli kweli ya kukusanya zile ngawira ambazo inazipata. Manake wakati unaendeleza vita na huku unakusanya ngawira, ni mambo mawili ambayo wakati mwingine yanaweza yakasababisha moja lisifanikiwe vizuri. Vita vinataka concentration, Vinataka mazingatio makubwa na mikakati na nini. Alafu kukusanya ngawira kunataka nguvu za watu wafanye kazi ya kukusanya na kuzipeleka zinakostahili kuhifadhiwa. Kwa hiyo na kugawana ngawira na nini kuna kazi kidogo. Kwa hiyo majukumu yanaingiliana. Ndio anasema lakini kahilahu, lakini bega lake au mgongo wake, kana muthqalan, ulikuwa mzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira, alati ambazo insaba alayhi insibaba alghaithi, zimemwagika juu yake, zimeminika juu yake miminiko mvua. Watakadasat, na zimerundikana, fi aidi junudi, katika mikono ya wale majeshi wake, takaddusa asuhubi, mrundikano wa mawingu. Waqad nadhara Abdurrahman al-Ghafiqi, na alitizama Abdurrahman al-Ghafiqi ila hadhihi tharwati, katika huu tajiri tailati mkubwa, alhaila wa kutisha, nadhrata qalaqin, mtazamo wa masikitiko, wa ishfaqin, na huruma. Alikuwa anasikitika kwamba hizi mali nyingi zinaweza baadaye zikaja zikawa haribu Waislamu, Anawahurumia. Watawajasa, akanyemelewa, minha, kutokana na mali hizo, khifatan, na hofu, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, ikamnyemelea au ikamtambalia hofu dhidi ya Waislamu kwamba hizi mali zisije zikawatia fitna Waislamu wakagombana. Faqad kana la ya'manu, alikuwa hana amani, antashghala hadhihi nafaisu, kushughulisha vitu hivi vya thamani, qulubahum, nyoyo zao Waislamu, inda liqai, wakati wa kukutana maadui. Itakuwa akili iko kwenye mali, sasa iko tena kwenye nini? Kwenye vita. Wa an tuwazzia nufusahum, na kusambaratisha nafsi zao, fi lahadhati, katika nyakati albasi, za mapambano. Wanaweza wakasambaratika kwa ile ile mali wakati wa mapambano, kila mmoja akalenga, mimi nitapiga huku kwa sababu ngawira ziko nyingi, wakaja wakafanya makosa. Wa an taj'ala ihda ainai aladu alwahidi, na kufanya moja ya macho mawili ya mtu minu miongoni mwao, ala aladu, juu adui, almuqbil alayhi, anayemjia, wa ainahu, na jicho lake, alukhra, jingine, ala alghanaim, kwenye ngawira, allati fi yadai, zilizoko kwenye mikono yake miwili. Itakuwa jicho moja liko kwenye adui na jicho moja liko kwenye ngawira. Ishakuwa sasa ni tamaa hiyo, anaogopa si ikatokea hivyo. Walaqad hamma bi an ya'mura, na alikusudia kuamrisha junuda jeshi lake, bitakhallusi, kujiepusha, min hadhi tharwati, na huu tajiri taila mkubwa, alhaila wa kutisha. Walakinahu, lakini yeye khashi, aliogopa, an la tatiba qulubuhum, kwamba nyoyo zao hazitoridhika, dhalika alqarari, kwa uamuzi huo alkhatiri wa hatari. Manake alitaka afanye uamuzi kuwa hakuna askari yoyote atakayechukua chochote katika ngawira hizi. Ngawira zote zitakazopatikana tutazisafirisha, zitakwenda huko kusaidia maskini Waislamu huko. Lakini akaona da, uamuzi huu nikifanya waweza hata wakanipindua, kwa sababu huyu mzee vipi bwana, mali tunapata alafu tusichukue. Akaona watakuja kugeuka, watamgeuka, akaogopa uamuzi mzito. Yeye anaogopa wasije wakawa na tamaa ya mali, lakini wakati huo anaona akiwazuia kupata mali nako ni tatizo. Kwa hivyo alikuwa kwenye kalaki, alikuwa na tafrani fulani hivi. Yeye lengo lake ni ushindi zaidi kuliko utajiri, lakini ndo nafsi huwezi kuzizuia, kila mtu na madhumuni yake mle ndani ya jeshi. Wa alla tasmaha nufusum, na zisingevumilia nafsi zao, bitakhalli, kujiepusha, an dhalika alkanzi thamini, na ile hazina ya thamani kabisa. Falam yajid wasilatan, hakupata njia khairan iliyo bora, min an yajmaa hadhihi alghanaima, Kuliko kuzikusanya hizi ngawira fi mukhayamatin khassa, katika mahema maalum, atengeneze mahema maalum kuziweka hizo ngawira. Wa an yaj'alaha, nazifanye waraa almuaskari, nyuma ya kambi, kabla inshabi alqitali, kabla ya kuanzisha mapambano, iwe mali ziko nyuma huko. Kila ngawira iliyopatikana mnaziweka nyuma, mnasonga mbele, mnapigana. Waqafa aljaishani alkabirani, yalisimama majeshi mawili makubwa, bid'ata ayamin, siku kadhaa, minhuma qubalata al-akhar, katika hayo mawili kila moja akilikabili jingine, fi sukuni, katika utulivu, wa tarakubi, na kuvizia, wa samti, na ukimya. Kwa siku kadhaa, kule kuna jeshi na huku kuna jeshi, kila mmoja anamvizia mwenzake, alafu kanyamaza kimya, anatafuta namna atampiga vipi. Unajua wakati mwingine ndio yale ya kusema paka wanapopigana, unaweza kuona umetuniana, alafu ukasikia makelele tu wow, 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 bado hawajapigana hapo. Au wakati mwingine sasa ukaona zinashuka sauti, wanarudi chini. Wakati mwingine kimya, sasa wanatazamana na majogoo vile vile, wakati mwingine wanatazamana tu, kila mmoja anamtazama mwenzake atafanya nini, alafu ndio wanavamiana. Sasa ilifika time ikawa kazi yao kutazamana, kila mmoja anajaribu kumsoma mwenzake atamwanza vipi. Siku kadhaa zilipita katika hali kama hiyo. Faqad kana kullu min aljayshaini, kwani ilikuwa kila mmoja katika majeshi mawili yakhsha ba'sa adui, anaogopa nguvu za adui yake, asije akaenda ovyo akapigwa. Wayahsibu, na anapiga hesabu liliqaihi, kwa ajili ya kutana kwake, alfa hisabi, ni hesabu 1000. Yani anapiga hesabu 1000, nikipeleka hivi alafu likarudi hivi, likirudi hivi mimi nitarudisha hivi, kitokea hivi je, hii nisipeleke, ngoja nipeleke hili hivi. Ana yuko kwenye kufikiri sana, ana calculate, napiga calculation nyingi sana. Ndio kama sisi wakati mwingine watu wazima, pochi yako ikiwa ndogo, ukiingia sokoni unaweza kukaa nusu saa nzima hujanunua kitu. Na unasemaje bwana Amani? Kama pochi yako imekaa vibaya na uko nyumbani umetaka vitu vingi, nusu saa nzima unazunguka sokoni unaangalia tungule bei hii, nikinunua tungule hizi kule mbatata itakupungua kule, unapiga hesabu wewe nusu saa nzima za kuzunguka mle sokoni hujanunua kitu. Vipi mzee? Sema anafanya hesabu kwanza. Hawa watoto wadogo kiasema hayo, wengine hata hawajui. Anaona mtu akaenda sokoni anabeba tu na kuondoka. Anabeba na kuondoka. Kuondokea kibure kule. Kuna mambo ukiongeza viungo unapunguza kitoweo, ukiongeza kitoweo unapunguza viungo, ali mradi. Alafu unakumbuka makaa yamekwisha, oh hakuna mafuta. Kwa hivyo hizo ni calculation. Na katika vita vile vile inatokea wakati mwingine kwamba nikifanya hivi alafu baadaye ikitokea hivi huku nitapungukiwa, huku nikipeleka kikosi hichi huku kutakuwa wazi. Kwa hivyo una calculate, unapiga mahesabu, hesabu elfu elfu wanapiga. Falamma tala alwaqtu, uliporefuka wakati, ala hadhihi alhal, juu ya hali hii, wawajada Abdurrahman al-Ghafiqi, akakuta huyu bwana Abdurrahman al-Ghafiqi marajila alhamiyati, chini kasema marajila maana yake nini? Na pamoja marajila ay mawaqida wal mirjal alqidru aidan, sawa. Vyungu katafsiri vyungu, vyungu vya jazba, vyungu vya jazba maana yake nini? Maana yake moyo labda wa jazba, kule kutokota, kuchemka, vianzio vya jazba. Na jazba ni ule mori tunauita kule, tunauita mori katika vita unaitwa mori. Basi vyungu vya mori wale kidami na kutangulia, yani ushujaa, tagli vinapwaga fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Vyungu vya mori na ushujaa vinapwaga katika vifua vya watu wake. Ikdam maana yake ni kusonga mbele. Kusonga mbele ni ushujaa. Imdhi quduman, songa mbele. Kwa hivyo maraji la vyungu, alhamiyati vya mori, wal iqdami na kusonga mbele, tagli vinapwaga fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Yani kila akilitazama jeshi lake liko moto, liko tayari tayari kupigana tu wakati wowote, linamsubiri yeye tu amri zake, lakini yeye anakwenda kwa mahesabu. Ukiendekeza mori uliomo kwenye jeshi unaweza kulipeleka ovyo likapigwa lote. Ndo maana ya kiongozi. Kiongozi lazima aone zaidi kuliko wale anaowaongoza. Ikishakuwa yeye haoni zaidi kuliko anaoongoza, ana maana gani sasa kwa kiongozi? Nahodha lazima akadirie upepo, akadirie wimbi, asisikilize tu jazba za wale anaowapakia. Na hata dereva naye vile akisikiliza, ndo mara nyingi kusikia hizi ajali za timu za mipira au za watu waliokwenda pikniki wakirudi, dereva anakuwa anasikiliza majazba ya wale Watu twende twende, changanya, tunachelewa, wewe dogo. Akiwasikiliza wale hapimi visabu zake, kala mzinga tayari. Kwa hivyo na kiongozi naye vile vile ikiwa kazi yake kusikiliza jazba za wafuasi, anafika mahala anaharibu. Hata kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijeshi aende, lakini yeye ndo anayeweza kuona mbali zaidi kuliko ule umma anaoongoza au jeshi analoongoza. Lazima leo sasa bado ngoja nisubiri kwanza, tutaanza hapa, itakuwa sio anafuata tu ile, itakuwa sasa yeye anaongozwa badala ya kuwaongoza watu, na yeye ndio kiongozi. Kwa hivyo alikuwa anapima ule mori nini nini, lakini anapima na kule tunakokwenda. Watu walikuwa tayari tayari washawiva. Vizuri. Athara an yakuna huwa albadi bilhujumi, akapenda awe yeye ndo mtu wa kuanza kushambulia, mu'tamidan ala manaqibi jundihi, akitegemea zaidi nini manaqibi jundihi, anasema nini almazaya, sifa za jeshi lake, sifa za wanajeshi wake. Akasema kama ni kushambulia, ngoja nianze mimi alafu munifuate. Na huyo naye ni kiongozi mzuri pia. Kiongozi mzuri ni yule anayeonesha njia. Kama vile umekwenda kijijini alafu mnakwenda ndani zaidi huko, kuna njia za vichochoroni huko mabondeni, kuna njia za kupita kwenye mito, kuna magogo. Yule mwenyeji wako ndo anatakiwa atangulie, aoneshe hapa ndo pakukanyaga, kanyaga hapa, kanyaga hapa, tuvuke. Sasa unatangulia usiojua njia vipi? Halafu nakuongoza, hapo pana gogo, pita kushoto, hapo pana nini. Ukikosea ukateleza ukaanguka kwenye mto, atangulie yeye alafu wewe umfuate. Kwa hivyo akaliona ile jeshi langu nikiliachia likwenda ovyo, ngoja nitangulie mimi niwaoneshe tunapiga namna hii. Kwa hivyo akawa yeye ndo wa mwanzo. Ndio sawa athara, akapendelea zaidi ile bal tu'thiruna alhayata dunya, mnapenda zaidi. Akapenda zaidi an yakuna huwa au yeye albadi ndo mwanzaji bilhujumi wa kushambulia, mu'tamidan, akitegemea ala manaqib jundi, sifa za jeshi lake, kwamba anajua jeshi lake lina sifa gani za kulinda, lina sifa gani za kuiga, anategemea hapo. Mutafailan, akitumaini jema, bihusni tali'ihi fi nasri, kwa uzuri wa chomozo lake katika ushindi. Tali'ihi kasema fungu lake, hadhihi. Mutafailan, akitaka baraka au akiamini bahati njema. Tafaul ni kuamini kwamba nitafanikiwa. Kinyume chake tashaum ni kule kuamini sitofanikiwa, yani kujitia mwenyewe nuksi na ukorofi na wasiwasi, ile ndio tashaum. Na tafaul ni ile kujipa moyo. Neno zuri hapo nasema mutafailan, hali ya kujipa moyo. Anajipa moyo kwamba nitafanikiwa. Bihusni tali'ihi, kwa uzuri wa nini? Wa bahati zake. Fi nasri, katika ushindi. Yeye mwenyewe mara nyingi anafanikiwa katika ushindi, basi anajipa moyo na hili nitafanikiwa. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika ushindi. Tali'i pia tunaweza kutafsiri bahati, kwamba yeye mara nyingi anabahatika. Kwa hivyo akaona ngoja nianze mimi nitizame bahati yangu. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika kushinda, kwamba mara nyingi nabahatika kushinda, basi wacha nifanye mimi alafu tuone kitakachotokea. Infadda Abdurrahman Al-Ghafiqi bifursanihi ala sufufi al-Faranjati infidada al-usud al-kasira, alivamia Abdurrahman Al-Ghafiqi na wapanda farasi wake katika safu za Wafaransa. Infidada uvamiaji al-usudi wa simba al-kasira, waliokuwa wakali. Akavamia uvamizi wa simba waliokuwa wakali. Wasamada, akasimama kidete, lahum, kwa ajili yao, wakasimama kidete kwa ajili yao alfaranja wa Faransa, sudud al-atwadi arrasikhati, kidete cha nini? Cha majabali yaliyojikita. Narudia, wasamada lahum alfaranjatu, wakasimama kidete dhidi yao wa Faransa, sumud al-afdad la atwadi, kusimama kidete kwa majabali arrasikha yaliyojikita au yaliyo imara. Yani Wafaransa na wao wakasimama kidete kama majabali yaliyo imara, kama ilivyokuwa yeye na watu wake wakashambulia kama simba wakali. Ikawa sasa simba mshambuliaji, lakini huku kuna jabali nalo limesimama kidete linapambana. Anakupa picha ile ya kwamba wale Wafaransa walikuwa imara, wamejikita vizuri, hawataki kushindwa, lakini na huyu jamaa naye alikuja katika ushambuliaji wa nguvu kama anapokuja simba kushambulia. Maana hakuna mnyama ambaye akiamua kuja harudi nyuma kuliko simba. Katika maamuzi, simba akishakuamua anavamia, basi atavamia, hata kama pana moto atapita. Ndio akili yake inapomtuma. Na jabali ndo haliondoki, lishajikita pale, ama ulingoe ama uvunjike. Wanqadha al-yawm al-awwal, ikamalizika siku ya kwanza.
Min ayami almaharakati, katika siku za mapambano, duna an, pasina an tarjuha fihi, kupata nguvu ndani yake, kifatun, kisahani, ala kifa, dhidi ya kisahani kingine. Tumesema kifa ni kisahani cha mizani, tulishasema sana kwenye darasa hizi za Suwaru min Hayati Asaba. Kama mnatalii mnaweza kukumbuka, kama ndio mkisha kuwa mmemaliza kitabu mnakitupa tu tena, hilo lenu nyie, mimi si langu, mimi nishafanya kazi yangu. Kifa manake ni kile kisahani cha mizani cha upande huu, hasa zile mizani za zamani, kama ilikuwa alama ya bendera ya jamaa fulani hivi, eh? Zile za kupimia nyama, sio hizi za siku za mabakuli, zile za hivi kile ile kifa. Hata zile za mabakuli ni kifa, lakini zile za zamani ndio sana zilikuwa kifa, eh? Kile kisahani cha mizani. Lakini hapa akatumia lugha ya picha kwamba bila kupata nguvu kisahani cha mizani dhidi ya kisahani cha mizani nyingine. Yaani ngoma ilikwenda draw siku ile ya mwanzo, ikawa hakuna aliyemshinda mwenzio, wameoneshana nguvu tu, wamepimana nguvu, kila mmoja akaonesha uwezo wake basi, lakini hakuna aliyemzidi mwenzake kwa siku ile ya kwanza. Na zamani ilikuwa mara nyingi ikisha kuwa jua limezama vita vinasimama, kwa sababu hakuna mambo ya umeme, hakuna mambo ya taa, hakuna mambo ya tochi, eh? Hujuma za usiku zinakuwa ngumu sana. Usiku mnaishi kwa wasiwasi tu, mnajilinda, wanaweza kaja kwa kuhujumu, lakini inakuwa si sana watu kuamua kupigana vita wakati pana kiza. Siku hizi vita usiku ndio sana kuliko mchana kabisa, kwa sababu wana spotlight, wana nini, wanamulika, wanapiga, eh? Hizo silaha zenyewe nazo zina malengo, zina shabaha, zina vitu vya kupima mle ndani. Kwa hivyo siku hizi usiku wanapigana sana, lakini zamani ilikuwa watu wanapigana mchana, usiku wanakaa kujilinda tu mpaka kupambazuke. Kwa hiyo siku ya kwanza yote ikesha kwa kupigana nguvu, wanapimana nguvu. Walam yahjuz baina almutaqatilina ghairu hubuti dhalami ala maidani alqital, na hakijazuia baina ya wapiganaji wawili isipokuwa kushuka kwa kiza katika uwanja wa vita, ndio kulikuwazuia wasipigane. Ilipozama jua tu kila mmoja akasita kupigana mwenzake, kwa sababu hamuoni na hawezi kwenda, hajui atapigwa kwa namna gani. Narudia, walam yahjuz, hakijazuia baina almutaqatilina, baina wapiganaji vita wale, ghairu hubuti dhalami, isipokuwa kuanguka kuporomoka kwa kiza, ala maidani, katika uwanja alqitali wa vita, kilichozuia wasipigane. Kama nilivyokuambieni kwamba watu wa zamani ikiingia kiza, jua likizama, vita vinasimama, kwa sababu hawakuwa na nyenzo za kuweza kuona wakati, lakini wanajihami zaidi kwa si yakaja mashambulizi ya kuvizia yale basi. Ini siku hizi watu wanapigana sana usiku kuliko mchana, tena hasa alfajiri. Mashambulizi makubwa katika vita siku hizi ni alfajiri, kwa sababu watu wengi alfajiri wanakuwa wamelala, hata majeshi wengine waliokuwa wazembe wanalala. Kwa hiyo kuanzia saa 10 ile yenyewe mnanadi sala sala sala, ndio mabomu yanaanza pale. Haya, thumma tajaddada an-nizalu fil yawm thani, kisha kukajirudia upya kushukiana katika siku iliyofuata. Kushukiana hapa manake kushambuliana, kukaanza upya, yani anasema kisha yakaanza upya mapambano katika ile siku iliyofuata. Wa hamala almuslimuna, wakashambulia Waislamu ala alfirinjati, kwa Wafaransa. Hamalati ni mashambulizi basi la ya kishujaa. Hamala maana yake wameshambulia, wakashambulia mashambulizi ya kishujaa. Walakinahum lam yanalu minhum watara, lakini hawakupata kwao mahitaji yao, kile wanachokitaka. Mashambulizi yalikuwa makali, lakini hakuna kilichopatikana. Ni kama vile mambo ya mpira, timu inaweza kushambulia lakini goli halijapatikana. Nashambulia kwa kweli, lakini hawajapata bao. Kwa hivyo mashambulizi, lakini bado hakuna kitu kilichofanyika. Watara maana yake ni mahitaji. Falamma qadha Zaidu minha wataran zawajnaka, au bughya utashi, chini kwa tafsiri bughya utashi, yani lile walilotaka kulipata. Wadhallat alma'rakatu, yakaendelea mapambano. Na hii ni kwa dhe, si kwa dadi, ndugu yake te, dhalla kuendelea, ingekuwa dadi dhalla kupotea. Na Kiarabu ukitizama vizuri baina dadi na dhe, Dadi unajaza mdomo ule kwenye ulimi, wala dhalin, Na ile la naran talazza, dha ile sio la naran taladha, ujaze ulimi kule, ncha kidogo ulimi inatoka nje, naran talazza, Ladha innaha ladha nazaatan lishawa. Kwa hivyo dhallat alma'arakatu, yaliendelea mapambano, taduru yanazunguka, ala hadhihi alhal, kwa hali kama hiyo ya kushambuliana bila mtu yeyote kupata mafanikio, sab'ata ayamin, siku saba, tawilatan, marefu, thaqila, mazito.
Au siku saba ndefu nzito. Zile siku zikawa ndefu kuliko kawaida yake na nzito kuliko kawaida yake. Siku saba ndefu nzito, hakuna mafanikio. Wiki nzima mnapigana, hajulikani nani kashinda nani kashindwa, mnatiana tupige hasara vidogo vidogo, ukakwepa ukanini, wiki nzima. Ndio mambo ya vita. Falamma kana al-yawmu thaminu, ilipokuwa siku ya nane sasa, karra almuslimuna, walizunguka Waislamu ala aduhim, dhidi ya maadui yao, karratan wahida, mzunguko mmoja tu. Fafatahu fi sufufi, wakafungua katika safu zake, thughratan, mwanya, kabiratan, mkubwa, la halahum, uliodhihiri kwao, min khilali, ya katikati yake, nasru, ushindi, kama yaluhu, kama unavyodhihiri, dhau, mwangaza, subuhi asubuhi, min khilali dhalami, katikati ya kiza. Ya siku ya nane wakapata mwanya wa kuwapiga, wakapata gap. Inda dhalika, ilipofikia hapo, agharat firqatun min kataibi alfiranja, wakashambulia kikundi katika kambi za Wafaransa, ala muaskarati alghanaim, katika zile kambi za ngawira. Falamma raa almuslimuna, walipoona Waislamu, anna ghanaimam, kwa ngawira zao, kad aushakat, zimekaribia, antaka kuingia, fi aidi adaim, katika mikono ya maadui zao, inkafaa kathiru minhum listikhlasiha, walijitokeza wengi miongoni mwao kuziokoa ngawira zao, minhu, kutoka kwa Wafaransa. Fatasaadat lidhalika sufufuhum, fatasaddaat, zikatetereka kwa ajili ya jambo hilo safu zao, watadhaadhaa, na kuingia kizaazaa, jumuuhum, makundi yao. Wadhahabat rihuhum, na upepo wao kenda, yani nguvu yao ikapungua. Wale Wafaransa walijua kwamba tukizivamia ngawira, akili zao zitakuja kwenye ngawira, zikija kwenye ngawira tutawapiga. Fahabba alqaidu alazim, akakurupuka yule kiongozi mkubwa, yaamalu ala raddi, anafanya kazi ya kuwarudisha almunkafiina, wale waliosambaratika kwenda kwenye ngawira, wa mudafaati almuhajimina, na kuwakinga wanaohujumu, wasaddi thughuri, na kuziba mianya. Wa fima kana batalu lislam, na alipokuwa shujaa huyu wa Kiislamu Abdurrahman al-Ghafiqi, au mtemi huyu wa Kiislamu, mbabe huyu wa Kiislamu, yazra'u ardha almarakati, anaipima ardhi ile ya mapambano, ala sahwati jawadi, juu ya mgongo wa farasi wake, al-ashhabi, wa rangi nyekundu, jiatan wa dhahaba, kwenda na kurudi, wa karran wa farra, na kuzunguka na kukimbia. Asabahu sahmun, ukampata mshare, nafidhun, uliopenya, fahawa, akaporomoka, min matni farasihi, katika mgongo wa farasi wake, kama yahwi aluqabu min fawqi khimami aljibali, kama anapoporomoka mwewe kutoka juu ya vilele vya majabali. Uqab ni ndege, ni jamii ya ndege, wengine wanamuita gogota, lakini ni ndege ambaye anakuja anatoboa mpaka kwenye miti, wakati mwingine anafanya shimo kwenye miti, anajenga mle ndani ya miti eh? Ni ndege, lakini anapotoka naye akitoka juu anakuja anakwenda mpaka chini anapiga. Kwa hivyo akaporomoka mporomoko huo eh? Hatari. Wasawa, akaanguka sari'an, mweleka, shahidan, kafa shahidi, ala ardhi almaraka, katika ardhi ya mapambano. Falamma raa almuslimuna dhalika, walipoliona Waislamu jambo hilo, ammahum dhuru, wakaenewa na fazaa, wasadahum alitrabu, wakatawaliwa na mapigo ya moyo au wasiwasi. Washtadda alaihim wat'atul adui, na ukakaza kwao mkanyago wa maadui, yani mashambulizi. Walam yuqif ba'sahu, na wakusimamisha mapambano yao, anhum, dhidi yao, illa hululu dhalami, isipokuwa kilichosimamisha ni kuingia tena kiza. Ikaingia tena kiza cha jioni, mapambano yakasimama. Falamma asbaha subhu, ilipopambazuka asubuhi, wajada, akakuta kiongozi yule ambaye tumemtaja kwa jina la Charles Martel, eh? Na ndivyo Arabu wanapomtamka, anna almuslimina qad insahabu, kwamba Waislamu wamejiondoa, min Buwatia, katika eneo la Buwatia. Falam yajru ala mutaradihim, hakuwa jasiri wa kuwafukuza. Akaona madhali wamejiondoa katika eneo lake lile, basi awaache. Hakuwa na ujasiri wa kuwafukuza kwenda kule walikokimbilia kule, kwa sababu alijua ataanzisha jambo jingine, hajui anajipanga vipi. Kwa hivyo akaona lengo lake ule mji wake wameuachia, basi kishaupata mji wake, akaridhika na hilo. Walau taradahum, na kama angewafukuza, la afnahum, angewamaliza. Dhalika annahu khashya, lakini kwa sababu hiyo ameogopa, an yakuna insihabu, mkuwa kujiondoa kwao kwenye vita, makidatun, kwamba ni ujanja tu, usije ukawa ni ujanja tu, min makaidi alharbi, katika ujanja wa vita, dubira, tumepangwa, filailin, katika usiku, ili awafuate alafu wamgeuke. Kwa hivyo akawa anawaogopa hawa si watu wa kawaida, waweza kuwa wamejirudisha nyuma hivi, wafuate, ukiwafuata wanakuja tena kukushambulia, na anawajua. Fa athara albaqaa, akapenda zaidi kubaki, fi mawaqi, katika meno yake, Muktafian, akitosheka, bidhalika nasri alkabir, kwa ushindi huo ambao kwake ni mkubwa. Laqad kana, ilikuwa yaumu balati shuhada, siku hiyo ya balati shuhada, yauman hasiman, siku ya uamuzi, fi tarikhi, katika historia. Adhaa fi almuslimuna, walipoteza ndani yake Waislamu, amalan, tarajio, min azzi alamali, miongoni mwa matarajio makubwa ya kuikamata Ufaransa. Wafaqadu, wakapoteza, khilala, katikati ya kipindi hicho, batalan, shujaa wao mkubwa, min a'zami alabtal, katika mashujaa wakubwa au mbabe mkubwa katika wababe wakubwa wa kivita. Watakararat fihi maasatu yaumi Uhud, yakajirudia tena yale machungu ya siku ya Uhud. Wakakumbuka fikra ile ya siku ya Uhud, Waislamu walipopigwa, Mtume akapanda jamalini, akapigwa mawe na nini, ile wakaikumbuka siku ile. Sunnatullahi fi khalqihi, ndio mwendo alioweka Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake, kuna kupata na kukosa, kuna kushinda na kushindwa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, na utakuta katika mwendo aliopanga Mwenyezi Mungu mabadiliko. Lazima itatokea, kuna wakati na nyinyi mtaonjwa tu, msivunjike moyo. Kama mmeshindwa Uhud, mtashinda vingine. Kwa hivyo wakaona hii nayo ni Uhud mojawapo tu, eh? Namna kama hiyo. Unaona Uislamu ulivyo. Uislamu unakufundisha mpaka wakati wa kushindwa uwe vipi. Isiwe akili yako ni kwamba wewe lazima utashinda tu katika kila jambo. Haiwezekani katika maisha. Sivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ya kupata na mambo ya kukosa, na kuna mambo ya kushinda na mambo ya kushindwa. Lakini kushindwa kwako sio maana yake wewe ulikuwa na fikra mbovu. Yanaweza kuwa ni mazingira, umekosea mitindo, mbinu, umezidiwa. Isikuvunje moyo ukasema imani hii haina maana. Maisha pia atakushinda. Unaweza kumwacha mke wewe kwa sababu kuna siku umekaa mwezi mzima upate riziki. Basi haina haja kuoa, anampa talaka. Hatuendi namna kama hiyo, ndo maisha, kupata na kukosa, kupanda na kushuka, yote yapo katika maisha. Kwa hivyo na hapa wakajifunza kama tukio la vita vya nini vya Uhud, kwamba hapa sisi tumeshindwa, eh? Na kwa sababu ya uzembe na tamaa za ngawira na mambo kama haya. Kwa sababu na ile katika Uhud vile vile walishindwa kwa sababu ya tamaa nini ya ngawira. Si walishuka kwenye mlima watu wale 40 waliokatazwa msifuate ngawira, na hawa nao kwa sababu ya tamaa ya ngawira zinachukuliwa kule. Na wale Wafaransa wanajua historia ya Kiislamu, wanajua Uislamu hushindwa mahala penye vitu viwili, mmoja mali na pili mwanamke. Si umeona ile kesi tumezungumza huko, habari za mwanamke anapombadilisha mtu. Sisi haya maeneo mawili tunakuwa ndio sehemu za udhaifu wetu, mwanamke na mali. Mara vinatuharibu hivi. Sasa lako ujikaze kweli kwenye jambo la mwanamke na kwenye jambo la mali, ndio utapata mafanikio. Lakini ukizubaa katika maeneo hayo tayari lishakuwa tatizo. Haya, sisemi watu wasio na wanawake wazuri kwamba ni wake zao wala wasiwe na mali. Nasema tutizame tunakwenda vipi katika mke mzuri na mali. Isikufikishe mahala ikakutoa kwenye mstari. Si kosa kuwa na mali wala kuwa na mke mzuri. Hazzat abna'u faji'ati yawmi balati shuhada'i nufus almuslimina fi kulli makanin hazzan anifa, waliwatikisa watoto wa ile fadhaa ya siku ya balati shuhadai nafsi za Waislamu katika kila eneo, mtikiso mbaya sana. Wazulzilat, na pakatetemeshwa, lihauliha, kwa kitisho chake, afidatu, nyoyo, zilzalan shadida, mtetemesho mkali. Yani ile pigo lile likaenezwa likasambazwa, watu wakaanza kutetereka, mbona hivi tunashindwa? Ikafanya kidogo watu wababaike. Wa amma alhuznu, ikaenea huzuni, bisababu ya kwa sababu yake, kula madina, katika kila mji, wa kula qaryatin, na kila kijiji, wa kula baiti, na kila nyumba. Tumeshindwa. Shingo upande, watu wote wamenywea, watu wameumia kweli kweli. Wa mazala juruhuha, na likaendelea jeraha lake. Almumidhu, kalisema namba moja, almumidhu almujiu, lenye kuumiza. Yanzifu, linachuruzika damu, ndo yanzifu. Chini kasema yakturu daman, linatoja damu, min qulubihim, katika nyoyo zao, daman, damu, hata leo, mpaka leo. Wasayadhallu, na litaendelea, yanzifu, linatoja damu, mabaki ala dhahri al-ardhi muslimun, muda ambao Muislamu atabaki katika mgongo wa ulimwengu. Hata kiburi cha Wafaransa dhidi ya Waislamu kinajengwa sana kutokana na historia hii kwamba tulishawahi kuwapiga hawa, walikimbia wenyewe. Kwa hivyo mpaka leo inakuja ile. Na ndio maana kule Ufaransa kuna mambo mengi. Kuna katikati hapa ilitokea wanawake wa Kiislamu wakivaa hijabu wanavuliwa. Katikati hapa kwenye habari waliwahi kuzungumzia mambo Ufaransa, kukawa kuna mambo mengi sana, kelele nyingi zimekwenda. Yanatulia mambo yanarudi kidogo, yanatulia mambo yanarudi kidogo, kwa sababu naona kiburi kile cha ushindi ule katika historia. Wala tahsabanna anna hadha aljurha, Wala usidhani kamwe kwamba jeraha hili al-amika lilokwenda ndani, al-ghaira lililozama, qad amadha afidata almuslimina wahdahum, limeumiza nyoyo za Waislamu peke yao. Wa inama sharakahum fi dhalika, lakini wameshirikiana nao katika jambo hilo taifatun, kundi min uqalai al-Faransa, hata wenye akili katika Ufaransa wakati ule walikuwa wanasikitika, kwa sababu nao walikuwa hawaridhiki na utawala uliopo pale, walikuwa wanataka utawala wao uondoke. Sasa walijua kwa wakishindwa hawa tutapata nafasi ya kuwaondoa, angalau sisi tupatane na hao Waislamu tujue tunaishi vipi. Wako wengine wakawa hawakupenda. Raau fi intisari ajdadihim, wameona katika ushindi wa mababu zao, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, fi Bwatia, katika hiyo Bwatia, musibatun kubra, msiba mkubwa, ruziat, umeleta huzuni, biha linsania, kwa ubinadamu, wa khasarata, umena khasara udhma kubwa, asabat Europa, iliyoisibu Europe, fi samimiha, katikati ya tukio hilo, wanakbatun, na ni janga julla kubwa sana, nukibat biha alhadhara, limepatikana katika ustaarabu, kwa sababu wangeingia wale Waislamu mambo mengine yangebadilika, pangekuwa na ustaarabu mkubwa. Katika nchi ambazo zinatamba kwa ufuska na uhuni ni pamoja na Ufaransa. Faransa na Italy ni sehemu ambazo uhuni ni vitu vya kawaida sana kupita kiasi, na wanasema katika nchi zile ndoa ni kidogo sana, watu wengi wanaishi tu bila ndoa, na kila siku mara kakaa na huyu mara kakaa na yule. Mengine tukisema wanaweza hata wakatushtaki. Ni nchi zinazoongoza kwa watoto ambao hawajapatikana katika utaratibu rasmi. Sasa mtu anajiita jina lake alafu jina la mama yake. Ni mimi yani Salum, alafu nichukue jina la mamangu Salum Zuhura. Na wewe jina lako alafu weke la mama yako. Yule baba hata hujui ni nani manake. Kwa hivyo mtu unakuta jina lake la kwanza la pili la mama yake katika vitambulisho vyote, pasipoti, kila kitu. Ukuta baba yake hata kumjua hamjui. Every Tom, Dick and Harry. Uingereza wasema every Tom, Dick and Harry. Kunguta songa mbele. Kunguta songa mbele. So yule mwanamke akikuona tu umekaa handsome handsome, asema ngoja nimbebe mimba basi. Nimempenda huyu mzee huyu, sura yake ikiingia hapa Sheikh Msabah, sura yake ikiingia kwa mwanangu hapa atakuwa smart basi. Lakini habari za ndoa nini aghalabu hakuna. Burugu za kweli. Wana maisha ya ajabu ajabu. Na ndio maana wakija huku kama watalii utajiuliza hao wamezaliwa au walitengenezwa kwa chupa. Hawana haya, hawana aibu, wanafanya lolote mahala popote. Wako hivi, wako ovyo kabisa. Mataifa yako ovyo kabisa kiutamaduni na kiustaarabu ni katika hayo mataifa tunakwambia. Angalau ungeingia Uislamu hata kama wasingeukubali wote, kuna ustaarabu fulani wangeupata. Lakini ndio hivyo, yako mambo huko tena ndio tusiyaseme. Wasio wakatushtaki bure wasema tunatokana nchi za watu, lakini tuko katika kusomesha sasa.